Daudi hajawahi kwenda vitani hata moja akashindwa. Hizo habari mbaya anatoaga wapi? Hebu tujiulizeni hapa. Yeye akifika kabla ya kutangaza ushindi anasema askari fulani ameuawa, askari fulani amepigwa mkuki anachechemea, askari fulani anaharisha. Ba mdogo, hebu tuongee ajenda kubwa. Mungu amefanya nini huko vitani? Ngoja nianze kwanza na shetani alichofanya. Mpishi leo hajaivisha makande, baba hatujalala leo. Ba mkubwa, can you talk what God is doing?
Unaweza ukazungumza Mungu anachofanya.
Ngoja nimalize. Daudi akasema leo sijaamka vizuri. Nendeni mkaangalie sura ya anayeleta habari. Ni nani? Mkuu wa majeshi akasema leo hukanyagi kule. Kaa huku huku. Jamani, nataka kuongea. Niwaambie hata nyie basi. Unatuambia nini? Sisi tuko hapa hapa tunaona kila kinachoendelea. Nataka tu kusema. Ni ile hadithi inayotolewaga ya watumishi watatu. Mmoja akasema, watumishi wa Mungu naomba mniombee. Mimi ni mwenzenu, lakini nina udhaifu kwenye mambo ya pesa. Mimi nikiona pesa siwezi kuwa mwaminifu. Nitafanya chochote nipate changu. Nikiona pesa ya mtu kuna changu. Nikiona pesa ya kanisa kuna kati yangu. Nikiona mchango kuna pasenti. Nisaidieni. Nipige magoti mniombee. Akasema, mwingine akasema basi ngoja tujumlishe ili tuombe kwa pamoja. Wewe mwenzetu anasema jamani, mimi sio mwaminifu. Mimi ni mtu wa janja janja. Siwezi kuwa mwaminifu nyumbani, kwenye ndoa yangu, mahali popote. Mimi sio mwaminifu. Jamani, nisaidieni. Mbona hujasema? Anasema sasa je, mmeanza na huyo alipokuwa anaendelea kuongea, nilitamani nikadondoke katikati ya watu. Wakamwambia leo tunaanza na nani? Piga magoti hapa. Piga, sio wewe bwana. Piga magoti hapa bwana. Umeongea nini? Anasema kila ninachosikia. Hapa nataka mfungue mlango niende. I pray for you. May every source of your destruction coming in the form
Kila asili ya uharibifu wako inayokuja katika mfumo habari mbaya kutoka kila unachokifanya, ninazuia habari mbaya.
of bad news from everything you do, I stop the bad news. Let the good news come from them.
Acha habari njema zije kutoka kwao.
Habari njema ya kiuchumi, habari njema za kifamilia, habari njema za kimaisha, habari njema za kihuduma, habari njema za kiroho, habari njema, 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 habari njema.
Oh yes.
Sema napokea.
Napokea
Sema habari zinatengenezwa.
habari zinatengenezwa.
Hawa wabeba habari wanazo. Kwani mwandishi wa habari akikufuata wewe unaanza tu kuongea? Si kuna swali anakuuliza na kuna kitu anataka, ukiongea tu anasema kati hapa hapa tumepata tulichokuwa tunafanya nini. Sema chokonozi zozote kwenye uchumi wangu, familia yangu na maisha yangu, ili zizalishe uharibifu na habari mbaya zikatoka, mafuta ya kifalme yanapenyeza habari njema. Ninakataa habari mbaya kuzalishwa kwenye maisha yangu, uchumi wangu, kazi yangu, ndoa yangu, nyumba yangu, maisha yangu, huduma yangu, wokovu wangu, watoto wangu, kwa jina la Yesu.
Power.
Hicho kinachotengenezwa kwenye tabia za watoto wako ili kiwe kwenye midomo ya watu, ninakizuia leo, hakitanyanyuka tena katika jina la Yesu.
Power.
Akamwambia leo huendi.
Sema ukifika kwenye kaburi ya Raheli, ili moyo wako uiname, ili moyo wako ushuke, ili furaha yako ife. Unatoka ibadani umebarikiwa, halafu ukifika tu sijui nyumbani au ofisini au kazini, ile imani na tumaini na maono na unabii ulioupokea unahisi kama unataka kupeperushwa na mazingira. Anaambia ukifika kwenye hiyo kaburi, nitaruhusu habari njema zipite, ili ule uharibifu usije ukazidi ile mbegu ya njema mema.
Oh yes. Power.
Anasema alipokwisha kupanda akalala. Anasema usiku adui akaja akapanda nini? Sema akapanda magugu, ili asubuhi ikitokea watu waseme, Bwana, si ulisema umepanda mbegu njema wewe? Si umesikia? Mbeba habari ameenda akapanda, si ndio eh? Asema, si ulisema kwamba wewe umepanda mbegu njema, ngano safi? Sasa imekuwaje kuna ngano na kuna magugu? Sema chochote kinachoendelea kinyume na mafuta ya kiagano ya baraka na neema kwenye maisha yangu ninaking'oa. Yesu akasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Yesu yuko anawahubiria wa makutano.
Power.
Maandiko anasema ndipo Mafarisayo wakamjia katikati ya mahubiri wakasema, Mwalimu, Herode anataka kukuua. Ili Yesu anyong'onyee asiendelee na nini? Na huduma. Katikati ya mahubiri, Herode anataka kukuua. Yesu akafungua kinywa, akajua hiki kilichosemwa sio ishu ya Herode, ni pando lililotaka kupandwa ili hii huduma isiendelee. Akawaambia, kila pando mnalolipanda ambalo baba yangu hajalipanda naling'oa.
Power.
Alafu akasema, nyie mliyekuja kuniambia, kamwambieni yule mbweha, kamwambieni yule mbweha, niko hapa kwa siku mbili nikitoa pepo na kupoza wagonjwa, na siku ya tatu nitakamilika. Tena nawaambia livunjeni ili hekalu, nami nawaambia ndani ya siku tatu nitalijenga tena.
Power.
Ili ujue kwamba hao hao ndio walikuwa wabeba habari wanaotaka wapate kitu, wakapata walichokuwa wanataka. Wanasema huyu anakufuru hekalu hili lililojengwa na mababa zetu na wazee wetu kwa miaka 40. Leo hii anasema tulivunje, atalijenga ndani ya siku tatu. Amekufuru huyu, amemkufuru Musa, amekufuru manabii, amekufuru Torati, amekufuru Israeli. I scatter, pull down, plunder, destroy, remove everything working to destroy your life, your business, your health, your life in the name of Jesus.
Sambaratisha, navuta chini, nasambaratisha, ninaharibu, ninaondoa kila kitu kinachofanya kazi kuharibu maisha yako, kuharibu biashara yako, kuharibu afya yako, kuharibu maisha yako katika jina la Yesu. Power, Daddy.
Sema Bwana Yesu, chochote kwenye maisha yangu kinachotengenezwa ili kizalishe habari juu ya afya yangu na kikataa. Chochote kinachofanywa kwenye moyo, figo, mapafu, damu, mifupa, mishipa, ubongo, akili, moyo, macho, masikio, mikono, miguu, mgongo, kinachotengenezwa ili kizalishe habari ya kitabibu na kikizuia, hakitanyanyuka, hakitaendelea, hakitafanyika, hakitakuwa katika jina la Yesu. Chochote kinachokalishwa kikao, nasema chochote kinachokalishwa kikao kwenye mwili wako ili kianze kuwa kinyume chako, ninafunga hicho kikao.
Sema moyo wangu usikubali kusikia wala kukaa kikao wala kukubaliana na ugonjwa utakaoletewa. Ukiletewa ukatae. Sema damu yangu ukiletewa mafua yoyote yakaitwa corona, Omicron, na kuamrisha kataa, usikubali. Pua zangu, midomo yangu, mikono yangu, ukiletewa kirusi, bakteria yoyote ili aniue, ukigusana naye muue.
Power.
Hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Hakuna urafiki kati ya madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani. Hakuna urafiki kati ya watu wa Mungu na walio gizani. Maandiko yanasema tokeni kati yao mkatengwe nao.
Power.
Every bearer of bad news, carrying the news and telling your bones
Kila mbebaji wa habari mbaya, anayebeba habari na kuambia mifupa yako umechoka,
you are tired, begin to eat yourself.
anza kujitafuna mwenyewe.
Let your bones refuse that and let your system fight that.
Acha mifupa yako kae hilo, mifumo yako ipigane juu ya hilo.
Am I having a church in this place?
Oh yes, Daddy.
Am I having a people in this place? Sema nakataa. Si unajua hata kwenye mwili kuna wapeleka habari wengi tu.
Oh yes.
Ukisikia kichwa, ukisikia na hivi, ukisikia na mafua, wanasema Omicron inakuja kama mafua, mafua zaidi. Shetani ni shetani tu. Ukimpaka wanja na poda, shetani ni shetani tu. Hata umnunulie high heels au umnunulie suti au umnunulie t-shirt na jeans au mweke kwenye raba, umweke ndani ya Range Rover au kwenye kirikua, kwenye bodaboda au atembee kwa miguu. Corona ni corona tu. Badilisha majina, lete 30 ikafie mbali.
Oh yes.
Isije kwenye mji wako, wala kwa watoto wako, wala kwenye nyumba yako, wala kwenye taifa lako, wala kwa watu wako, wala kwenye biashara yako, wala kwenye kazi yako.
Yeah. Yeah.
Tutaendelea na haya majina ya corona mpaka lini? Sema sisi tumekataa. Akasema ba mkubwa, leo hukanyagi kule. Umezoea kupeleka maneno maneno ya habari mbaya. Naamrisha damu yako. Sasa hivi siongei na wewe, naongea na damu yako.
Oh yes.
Sasa hivi siongei na wewe, naongea na mifupa na mishipa yako. Sasa hivi siongei na wewe, naongea na moyo, mapafu, maini, figo ulizonazo. Sasa hivi siongei na wewe, ninaongea na vile vilivyoko ndani yako. Kama Daudi anasema, nafsi yangu mhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu.
Yeah. Aha. Power.
Mnanisikia vijana? Hautamiliki ka kitu kwenye mwili wako akakupeleke jehanamu. Sema sitamiliki chochote kwenye huu mwili, iwe ulimi, iwe ubongo, iwe mikono, iwe miguu, iwe kiungo chochote, sitamiliki chochote kikanipeleka motoni. Yaani Mungu akupe kongosho. Unanielewa?
Oh yes.
Mungu akupe kongosho, kongosho yako mwenyewe ikupeleke jehanamu. Siongei na wewe, naongea na kila kiungo, kila tone la damu, seli hai za mwili wako, nyeupe na nyekundu, nasema nazo, hazitakupeleka kaburini. Bwana akikuita kwa mpango maalum, kwa umri uliotimia kimaandiko, kwa baraka zilizokamilika, kwa utaratibu kamilifu. Atakuita kwa heshima, sio kwa korona. Kwani mbu peke yake anaweza akakuua? Si mbu anakuletea viini, halafu vile viini vikikaa ndani yako, si ndio? Vikazaliana vikakubaliana na mwili, halafu eti vikaushinda mwili wako. Maandiko yanasema kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Naongea na damu yako ikatae yoyote na chochote kilichoagizwa ndani ya mwili wako katika jina la Yesu.
Power.
Mifupa, mwili, viungo, majimaji ya mwili, damu yako, ubongo wako. Sema hata mwisho, kataa hila yoyote utakayoletewa.
Ta. Oh yes.
Fanya kazi ya jenerali wa vita. Sema leo Bwana huendi. Leo huendi. Jamani, mimi ni mzoefu wa kuongea, huwa kuna jinsi nikiingia tu kwa mfalme, mfalme anakaa vizuri, anaelewa tayari taarifa zimekuja. Akasema leo ufanye nini?
Huendi.
Leo ukanyagi kule. Ala, nani anayekwenda usiku akapanda magugu katikati ya ngano zako? Nani huyo? Huyo ndiye tunayedili naye leo.
Oh yes.
Azuiwe asiende,
Yes.
afungwe nyororo na jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, alafu akatoswe baharini. Tena anasema yoyote atakayewakwaza mmoja wapo wa wadogo hawa, sio wakubwa hawa, wadogo hawa, imempasa jiwe, yani asije akaonekana, asizikwe na watu, jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, halafu atatupwe wapi? Ataelea, atapona. Yoyote anayepanda magugu kwenye afya yako, mwili wako, roho yako, utumishi wako, huduma yako, maisha yako, ndoa yako, elimu yako, ng'oka ukatoswa baharini.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Cha Bwana Yesu, tangu sasa na wazuia wapanda magugu, watengeneza habari mbaya kwenye uchumi, kazi, maisha, miradi, elimu, mipango, familia, afya, nyumba, ndoa. Hawa panda magugu wasinyanyue mguu tena kuukanyaga mji wangu kwa jina la Yesu. Anga lako liwe safi.
I receive.
Nasema anga lako liwe safi.
I receive.
I have the news from above.
Nina habari kutoka juu.
The news that builds, that comes from on high, not from the pit of hell.
Habari inayojenga, inayotoka kutoka juu, sio kutoka kwenye shimo la kuzimu.
And I stop any news
Na ninazuia kila habari
generated
iliyozalishwa kwenye afya yako mwenyewe, kwenye maisha yako mwenyewe, haitakuja kuja kuyagusa maisha yako, kwa sababu mbeba wa habari mbaya amezuiliwa sasa.
in your own health, in your own life. It shall never, ever touch your life, because the bearer of the bad news is stopped now.
I receive power. Oh yes.
Am I talking to somebody in this place?
Oh yes, my Father.
Am I having a people in this place?
Oh yes, my Father.
Sema tangu sasa mtu asinitaabishe, maana mwilini mwangu nimezichukua chapa za Yesu. Tangu sasa mtu yoyote asinitaabishe. Tangu sasa ugonjwa wowote usinitaabishe. Tangu sasa Aina yoyote ya korona isinitaabishe. Tangu sasa aina yoyote ya ugonjwa, uharibifu, majaribu, mapito yasinitaabishe.
Power.
Sema tangu sasa.
Tangu sasa.
Naongea na mfumo wako wa upumuaji. Leo siongei na wewe. Leo naongea na mfumo wako wa upumuaji. Kumbuka, ukianza kuvutia habari mbaya zitakuja kwa viwango na baadaye zitakuja zenyewe za kukuangamiza.
Oh yes.
Sumaku haivuti chochote kisicho na ujamii wake. Sema mimi navutia habari njema hata nikiwa kwenye kaburi ya Rahel, kitakachoingia good news.
Mimi navutia power.
Kabla zile habari za Raheli hazijamuingia, anasema pale pale Mungu akamwahi, asije akanyong'onyea huyu. Akaambiwa kile unachotafuta kimepatikana.
Yes.
Babako anasema usije ukaruhusu anguko. Am I having a people?
Oh yes, Daddy.
Kwa nini? Utasikia corona imeingia sasa. Watu wanasema na mimi ninayo, si ndio eh? Watu wanasema hiki na hiki. Kwa hiyo na wewe uruhusu hiyo ikuingie? Anasema at that time that news will not come to you.
Wakati huu ambapo habari mbaya, badala ya zile habari mbaya ni wakati wako.
Instead of that bad news, good news will come and you overtake the bad news.
Oh yes. Unazishinda habari mbaya.
Sema neema ya kibali cha usumaku, mvuto wa kuvuta habari njema tangu sasa.
I receive.
Only the good
Ni mema tu
is allowed in your circle
yanaruhusiwa kwenye mzunguko wako, kwa sababu wewe ni sumaku.
because you are a magnet. Are you going to attract everything?
Je, unakwenda kuvuta kila kitu?
What do you like?
Unapenda nini?
Good news.
Habari njema.
I open the circle
Ninafungua mzunguko wa maisha yako na kusafisha kila ubaya nje ya mzunguko wako na kuachilia habari njema zianze kutiririka.
of your life and clear every bad out of your circle and release the good news. Flow. You are a magnet.
Wewe ni sumaku.
What you attract is what you like to hear.
Kile unachokivuta ni kile unachokipenda ukisikia.
What you are like, you attract.
Kile unachokipenda, kile unachokivuta ni kile unachokifurahia.
What you attract is what you entertain. Who you entertain is who is attached to you.
Yule unayemfurahia ndiye anayeambatana na wewe.
If you enjoy bad news,
Kama unafurahia habari mbaya, utakuwa ni sumaku ya habari mbaya.
you will be a magnet of bad news. Ile Yoshua anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, na maneno yake uyatafakari usiku na mchana, ndipo mema yatakapofanya nini?
Oh yes.
Yatakapokujilia. Aina ya vitu unavyojizungusha navyo ndivyo aina ya vitu vitakavyokupata. Mithali inasema tembea na mwenye hekima nawe utakuwa na hekima.
Power.
What you entertain is what gets you.
Kile unachokifurahia ndicho kinachokupata.
If you love negativity, you will hear about corona, Omicron.
Kama unapenda kinyume kinyume, utasikia habari ya corona, huyo Omicron, utaanza kuogopa, utaanza kutetemeka.
You begin to fear. You begin to tremble. You are not a carrier of bad news.
Wewe sio mbeba wa habari mbaya, wewe ni mbeba wa habari njema.
You are a carrier of good news. Even if your surrounding is a circle of bad news, in the midst of that, you attract good news.
Hata kama mazingira yako ni mzunguko wa habari mbaya, katikati ya hilo wewe unavutia habari njema. I receive it.
Sasa Bwana Yesu, ifanye kuwa usumaku, uvute habari njema, uvute mambo mema, kama neno lako lisemavyo. Nitafakari neno lako usiku na mchana, na nisome na kuyakiri maneno yake usiku na mchana, ndipo mema yatakapovutiwa kwangu.
Power.
What do you read?
Oh yes.
What?
Unahitaji nini?
Jenerali mmoja anaitwa Sam Rowe. Sam Rowe kwenye historia ya Pentecost. Mtoto wake wa kiroho anaingia, anaitwa Rod Parsley. Anaingia getini akiwa ameshika gazeti. Anafika mlangoni anasema, baba, leo na gazeti wamekuandika. Anamwambia, huna Biblia? Baba, Biblia iko nyumbani. Toka rudisha gazeti nyumbani kwako, kaje na Biblia tujadili Yesu anasema nini.
Power.
Baba, leo wamekuandika, huna Biblia. Lester Sumrall. Huna Biblia? Anasema nayo baba. Iko wapi? Anasema baba, leo sijatembea na Biblia, nimekuletea tu hii gazeti uone, maana najua huaga habari wewe wamekuandika leo. Akasema rudisha gazeti. Nenda kaje na nini? Kaje na Biblia. Alafu uniambie kuna ufunuo gani unao leo.
Power.
From now I clean your circle.
Kuanzia sasa ninasafisha mzunguko wako.
Any dead material out in the name of Jesus Christ.
Kila uchafu wote utoke kwa jina la Yesu.
Na mwili wako na uwekea vinasaba.
I receive.
Sumaku sio kwamba inavuta tu. Sumaku pia inakimbiza vitu.
Yes.
Vitu vinavyokuja tofauti na utaratibu
Yes.
vinasukumwa mbali.
Yes.
Mwambie wenzako, sumaku haivuti tu, inasukuma.
Sumaku haivuti, inasukuma.
Mwambie hapa sio dampo hapa. Mwambie mwenzako hapa sio dampo hapa. Malaria ije, UTI ingie, kifua kije, Omicron aje. Hii ni madhabahu.
Oh yes.
Mwambie mwenzako hili ni hekalu na hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Unaingia kwa utaratibu na unatoka kwa utaratibu.
Power.
Mwambie mwenzako mifumo ya dunia sio mifumo ya rohoni. Watu wa rohoni sio watu wa duniani.